Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma, Jamal Abdallah Tamimu, amemweleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwa serikali ya mkoa wa Kigoma iingilie kati suala la wakulima kunyang'anywa mazao na TFS, kitendo ambacho kimekuwa kero. Kauli hiyo ameitoa wakati wa maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kimkoa maadhimisho hayo yamefanyika wilayani Kasulu.
Wakulima bado kuna matatizo katika mazao yao. Wanaweza kwenda kulima sehemu ambayo wanasema haikuruhusiwa, alafu baadaye wanaingia watu wa TFS, wanaanza kuwaletea matatizo, wanawanyang'anya mizigo yao, mazao yao, wanasema yanauzwa. Yanauzwa wapi bila kuangalia kwamba wamepeleka wapi hela yao? Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki kitu ni tatizo kubwa sana. Juzi juzi kwa matatizo kutoka Kagera Mganda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa watu walikuwa na mazao yao, magunia na magunia yamechukuliwa. Tumewauliza watu wa TFS, mmepeleka wapi hizi pesa za magunia? Kama mmepeleka benki, tunaomba tuone control namba hizo hela zilipokwenda. Hatujaona mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado dhuluma ipo na kuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, fikisha ujumbe. Dhuluma bado ipo, naomba hii haki itendeke, bila hivyo hawa watu watatukimbia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ninawaomba wanachama wote na wasiokuwa wanachama, ninawaomba yote kutakuwa na matatizo, hakikisha ujumbe mahala panapostahili. Hii ni haki yako, umenichagua wewe, amenichagua mjumbe mwingine yote kuwakilisha wewe, mimi lazima nikusaidie wewe. Ndugu zanguni, tuache maneno ya uongo. Usimzingizie mkuu wa wilaya hivi, usimzingizie mkuu wa mkoa hivi. Uje na neno lililo la ukweli, sitaki fitna. Ndugu zanguni, tutii sheria, tusichukue sheria mkononi. Mnapoona tatizo limetokea, nendeni mkatoe taarifa mahala panapohusika. Ukiona hakuna utekelezaji, nenda kwa mwenyekiti wa wilaya. Mwenyekiti wa wilaya atafikisha ujumbe. Kama hakufikisha ujumbe, sisi tunajua ni hatua gani na tutakazochukulia. Ndugu zangu, CCM oye!
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, baada ya kupokea changamoto hiyo kutoka kwa mwenyekiti huyo, akasema kuwa
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nimekusikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalibeba hilo. Ni kweli tumepokea taarifa mbalimbali za watendaji wetu huko chini kufanya yasiyokubalika. Mtumishi wa TFS aliyepewa kulinda anaacha kufanya kazi yake ya ulinzi kutoka mwanzo mpaka mwisho na kuelimisha pia wananchi kwenye maeneo ya jirani. Anawaacha wananchi wengine kwa kujua, wengine kwa kutojua, wanaanza kilimo, yeye yupo, alafu anawaacha wanapanda mahindi, yanakuwa mpaka yanaiva, anavuna, anakuja kunyang'anya, anaambiwa ulilima hifadhi, yeye alikuwepo, alafu unanyang'anya mahindi yenyewe umrudishii wala hajui yaliko. Nilipata mimi na kofia mbili ya ujumbe wa kamati kuu kwenye CCM, lakini mtendaji mkuu huku serikalini. Nalibeba hili. Nataka niwaagize wakuu wa wilaya. CCM oye! CCM oye! Nawaagiza wakuu wa wilaya, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama kwenye wilaya, ambao mnajua mipaka ya wilaya zenu, na kwenye mipaka hiyo mnajua misitu iko wapi, na mnajua msitu gani umehifadhiwa kwa sheria, tena kwa namba ngapi. Au TFS ni jeshi la uhifadhi wa misitu, liko chini ya mkuu wa wilaya. Inakuwaje mtu wa TFS anakwenda kunyang'anya watu wakati mwingine mkuu wa wilaya hujui? Inakuwaje hao TFS wanaenda huko wanaenda kuchukua mahindi ya mtu alafu yanakwenda kutunzwa hukujui? Inakuwaje TFS leo akamnyang'anya mwananchi amevuna tayari, yani amefika hatua ya kuvuna, unasema uliingia hifadhi, yeye akiwa ndio mlinzi wa hifadhi mwaka mzima.
CCM ana mamlaka na serikali hii, na mimi ndio kijana mtendaji huko kwenye serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalibeba hilo.
Malima Mobutu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma.
Tumepanda miti katika bustani na ofisi zetu za chama kwa ajili ya kuhifadhi na kutunza mazingira. Tumetoa misaada mbalimbali ya kijamii kwa wanafunzi wa kike, kwa wagonjwa, lakini pia tumezindua zahanati, na leo hii tulianza kugawa kadi na leo utazindua rasmi kadi za kielektroniki ambao utazigawa hivi punde. Tumehimiza wanachama wetu kulipia ada, tumehimiza kufanya vikao kwa mujibu wa katiba, tumekemea masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia na kupinga mila potofu, tumetoa elimu.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas,